Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Popote pale ulipo, ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update, stories zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Guess what, ladies and gentlemen, tunakwenda kujump moja kwa moja kujadili ama kuchakata swala zima la hizi festival ambazo wasanii wamezianzisha na zimeanzishwa kwa lengo jema tu ama lengo zuri la kujipatia kipato, lakini kwa kupitia hicho hicho walichokianzisha zipo kasoro ambazo binafsi kama Mr. Pimbi ninaziona kupitia hizo festival. Diamond Platnumz ana festival inaitwa Retro Festival, Retro Tour, lakini Harmonize ana festival yake anaita Global Tour. Nandy naye ana festival yake anaita Nandy Festival, lakini Toto Badi Marioo naye ana festival yake anaiita Marioo USA Tour. Hapa ndo mahali ambapo nataka tuchakate kidogo kwa mapana na marefu kidogo. So hapa ndipo ambapo nataka tuchakate kwa mapana na marefu, na naomba make sure unakaa hapo hapo ili tuweze kuchanganua A mpaka Z. Mimi naomba nianze na Toto Badi Marioo. Kwanza nimpongeze Marioo Toto Badi kwa kuweza kuanzisha Marioo Tour, Marioo USA Tour. Hii Marioo USA Tour ni tour kubwa sana. Mimi nimpongeze Marioo kwa kuweza kufikia stage kama hii ya kuanzisha tour. Tena Marioo mimi ni msifu kwa kuanzia, ameanzia kimataifa, lakini hapo hapo wakati na msifu na mshauri pia, ukiwa unafanya tour kama hizo ni jambo jema sana, especially mabara kama ya Amerika hayo ni makubwa, bara la Ulaya, lakini usisahau Tanzania, usisahau East Africa, usisahau Afrika. Bado kuna watu kutoka Shinyanga, Mbeya na kwingineko kote wanahitaji kusikiliza mziki wako, kuona show zako, hawazioni. So nimpongeze Marioo kwa kuweza kupiga hatua. Wapo wasanii ambao kwa ukubwa wao huu ni mwaka wa pili hawana show za kimataifa. So Toto Badi Marioo kuwa na tour ya USA Tour tayari ni maendeleo katika muziki wake yeye mwenyewe Marioo, na anatuonyesha namna ambavyo anazidi kupiga hatua. Alikuwa Morocco na sasa ana tour yake USA Marekani. Tunamwombea dua azidi kusonga mbele zaidi. Sasa mara baada ya kumgusa Toto Badi Marioo, tunatoka hapo tunakwenda kumgusa Nandy ama Nandy Festival. Huu ni almost mwaka wa pili kama sio mwaka wa tatu. Nandy anaendelea na Nandy Festival. Kwanza nimpongeze kwa jinsia yake, kwa mtoto wa kike mwanamke kuweza kuanzisha festival alafu ikaweza kudumu. Unajua shida sio pia kuanzisha kitu, shida unaweza kukeep ile consistency ambayo ulianza nayo mwanzo, ama ile vision plan, mikakati inaweza kuendelea vile vile ulivyoanza. So unaona Nandy hajachoka, hajapumzika, yani consistency ya kufanya Nandy Festival bado inaendelea na watu bado wanatamani kuifuatilia Nandy Festival. Hiyo ni hatua nzuri sana ambayo binafsi nitumie fursa hiyo kumpongeza Nandy. Lakini nikiwa natoa pongezi kwa Nandy, muda huo huo ni msii Zuchu, najua yuko WCB, dada yetu, mama yetu yuko WCB. Ni wakati sasa na yeye tunatamani kuona Zuchu Festival. Tunatamani tusio tunamuona tu kwenye festival za Diamond Platnumz, festival za Wasafi Festival na nini. Tuna wish kuona Nandy Festival, Zuchu Festival. Hicho ni kitu ambacho binafsi mimi na wish kukiona. So tumpongeze Nandy kwa hatua kubwa kuweza kukeep consistency na anaendelea na festival yake, na muda si mrefu atakuwepo zake Mwanza akiendelea. Alikuwepo I think ilikuwa sijui ni wapi, baadaye akaenda Kigoma, Na sasa hivi tunasikia anaenda Mwanza. Sasa baada ya Nandy, nataka nizungumze na Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Binafsi Mr. Pimbi sijapendezwa hiki ambacho Harmonize anakifanya. Binafsi, I have to be honest. Sijapendezwa na hiki kitendo ambacho Harmonize anakifanya kwa mashabiki zake. Harmonize alianzisha tour inaitwa Global Tour. Na before hajaanzisha hii Global Tour, Harmonize amekuwa akizungumza, amekuwa akianzisha tour ama akianzisha show na baadaye zinakuwa postponed. Mara kadhaa tumeona Harmonize anaanzisha show, anatangaza atakuwa na show sehemu fulani, atakuwa na show sehemu fulani. Mwisho wa siku zile show zinakuwa postponed na mwisho wa siku zile show zinakuwa cancelled. Kuna kitu mimi binafsi nimekiona kwa Harmonize, naona ni kama anazidi kujijidimiza, yani anajipiga nyundo yeye mwenyewe taratibu, pa pa pa, anashuka chini, kwa sababu wabongo sasa hivi wamekuwa na akili, mashabiki wamekuwa na akili, sio mashabiki wale wa zamani ambao ulikuwa na uwezo wa kuwapostia nina festival alafu wasifuatilie wakakaa kimya, ukapiga tu show mbili tatu, labda huenda Harmonize alikuwa na show mbili tatu, akapiga hizo show mbili tatu, baada ya hapo anajua mtapotezea, mtasahau. Harmonize ameshindwa kufanya show ya Dodoma, alituambia atakuwa na show Dodoma. Harmonize alituambia atakuwa na show Zanzibar, ameshindwa kufanya. Harmonize ametuambia atakuwa na show kanda ya Ziwa, hizo tarehe zote zimepita, hajafanya. Harmonize ametuambia atakuwa na show Paris, Ufaransa, hiyo show pia haijafanyika. Hii inatupa picha gani na hii inatupa taswira gani kwa mwanamuziki Harmonize? Maana yake kuna mashabiki ambao wamekaa mkao wa kula wakikusubiria, lakini wewe hujaweza kufanikisha hizo festival, umewalet down. Kesho utakapokuwa umeandaa festival, do you think hawa watu watapay attention kwako? Unapokuwa mwanamuziki lazima, unapokuwa msanii mkubwa mwanamuziki, lazima uhakikishe katika vitu vyako umenyoka. You are not an angel, you are not a god, lakini jitahidi kwa asilimia 90 mpaka 80 vitu vyako vinyoke. Harmonize amekuwa na matatizo ya show kukuwa cancelled, kuwa postponed. Tunaachana na hiyo, tunakuja kwenye Retro Tour. Guys, mimi nashindwa hata nizungumze lugha gani, lakini nimeenda Arusha, nimejionea kwa macho yangu, kwa macho yangu nimeenda Arusha, nimeona kwa macho yangu. Achana na Diamond Platnumz, kuanzia arrangement, cost na kila kitu, Diamond Platnumz ni balaa. Nimeona mimi Retro Tour watu ama timu ile iliyoshuka ni almost watu 50 pale airport, nimeenda kumpokea mimi, almost watu 50. Imagine watu 50 wamepandishwa ndege Arusha, ndege ni almost 500,000 gwende return, almost 500,000, sababu inakuja kama 480,000. Kwa hiyo ni almost 500,000. Kama 500,000, ukiichukua 500,000 ukiipiga hesabu kwa wasanii, kwa timu ambayo Diamond aliishusha pale watu 50, manake ni milioni 25. So Diamond Platnumz ametumia milioni 25 kusafirisha timu yake. Tuelewane hapo. Hapo Diamond Platnumz amesafirisha timu. Hawajala, hawajalala, hajawalipa posho zao. Bado kuna matumizi mengine mbali na hayo matumizi ambayo mimi nimeyataja. So ukiangalia kwa kina zaidi kwa makadirio ya juu juu, let's say Diamond ametumia milioni 100. Sababu kama usafiri tu ambao ni shughuli ndogo imetumia milioni 25. What if shughuli ile mpaka inafanyika na inaisha, Diamond Platnumz kuspend milioni 100, 50, 70, 80 ni kitu cha kawaida. Kama usafiri tu umefika mpaka milioni 25 ni kitu cha kawaida. So unaona namna gani ambavyo mtu alivyokuwa yuko serious. Wasanii wengine wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Alikiba tunawaonaga wanasafiri na watu wawili watatu kwenye timu zao. Ndio maana tunaposema Diamond Platnumz ndio msanii ambaye analipwa fedha nyingi kuliko msanii yoyote East Africa. You need to understand. You need to understand. So mimi Mimi nichukua pia fursa hii kumpongeza Diamond Platnumz na ukubwa huko hivyo. Na mimi nilikuwepo kwenye show, nimeona namna ambavyo Diamond Platnumz amefanya show kwa ukubwa sana. Show kwa ukubwa. Umati umeitika, watu wameitika, full house. Unaweza ukawa na maoni yako, busara zako, fakti zako na wewe kupitia uwanja wa comment section hapo chini. Niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya show hizi ama festival hizi ambazo zimeanzishwa. Kuna Nandy Festival, kuna Marioo USA Tour ya Marioo, alafu kuna Global Tour ya Harmonize, alafu kuna Retro Tour ya Diamond Platnumz. Nini maoni yako mpaka sasa hivi ambavyo umeyafuatilia? Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Mpaka siku nyingine, asanteni sana.